Utacheka. Kuna mzee mmoja tumesoma naye, leo ni marehemu, ametangulia mbele za haki, ana miaka 85. Mzee Ezekieli, rika ya Ezekieli, kwa wanayemjua mzee Ezekieli. Sasa namuuliza mzee, unajifunza uende wapi? Ana miaka mingapi jamani? 85, 87. Namuuliza unajifunza uende wapi? Lakini leo vijana wamechoka, hawataki kujifunza. Na wengine pia hata shuleni wako wanafunzi hapa hawataki kujifunza, na kuto kujifunza ndio maana mnafeli. Kaa darasani ujifunze, jisomee vitabu mbalimbali, fanya marudio ya kile ambacho umepitia mara kwa mara. Ukiwa mwanafunzi, fanya marudio, jifunze. Kwa nini mnafeli? Wanafunzi wako hapa, hebu wainue mikono juu. Wanafunzi mpo? Wa form 4, wa sekondari wako hapa? Hebu simameni niwaone walioko hapa. Niwaulizeni, kufeli ni ushetani au kufeli ni uzembe au kufeli ni ujinga? Katika haya matatu nijibuni. Ni nini? Uzembe hamna shetani. Kaeni tu. Kujifunza. Huwezi kufeli kama unajifunza na kama unasoma na unajituma, huwezi kufeli. Na hasa katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa utandawazi, huwezi kuwa kama sisi. Sisi hatujafikia ulimwengu mlio nayo leo. Leo ni ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa wasomi. Hata ukitaka kuwa mchungaji wa FPCT, kama huna elimu ya advance huwezi kuwepo. Elimu gani? Unajua ni elimu gani? Huwezi. Mchungaji. Leo tuna kamati inayoshughulika na uzindikaji wa wachungaji, wanakagua elimu uliyo nayo. Unacheza na elimu. Ndio maana Sulemani alisema shika sana, shika sana nini? Hapana, Sulemani amesema shika ulicho nacho. Shika sana elimu, angalia isikuache. Hamsomagi Biblia? Shika sana nini jamani? Angalia isifanyaje? Isikuache. Maana yake ni kujifunza muda wote, jifunze. Leo hata uchungaji nataka elimu. Si tunafikia fikia kumaliza maliza. Wewe unatarajia kizazi cha leo, mzee mwetu, baada ya miaka 2 kanisa hili ni waliomaliza chuo kikuu. Na mimi na elimu ya la saba, nina chuo cha la saba. Ah, naonaje hiyo? Mwenzako ana chuo, mchungaji wake ana chuo ya la saba. Ala, itafika wakati hata atashinda kukutambulisha kwa wenzake. Mchungaji wako nani bwana? Haipo hapa. Fikiri ametangulia. Unamweka Mkristo kwenye uongo kabisa kulingana na mazingira ulio. Maana wenzake amesoma. Siku hizi hata ukipanga semina kama hizi wanakuuliza umesoma, umesomea theolojia.
Wanataka kiwango cha nini? Cha elimu uliyo nayo. Kwa nini wanatafuta elimu? Ndio kila kitu kwa sasa hivi, kwani lazima kujifunza na maadili. Misingi ya maadili ni kujifunza. Lazima ujifunze mambo. Kama ni elimu uitafute kwa makini. Sisi tulijidanganya Wapentekoste, tulisema roho inatosha. Roho haitoshi ndugu yangu. Roho haifai nini jamani? Haitoshi. Roho inafanya kwa kiwango chake. Na kumbuka, Roho Mtakatifu hawezi kukupa kitu ambacho wewe huna. Atakupa sawasawa na upeo ulio nayo. Ufahamu wako ukipanuka na Roho Mtakatifu inajipanua. Ufahamu wako ikifinya na Roho wako Mtakatifu hivyo hivyo. Hata yale utakayeyatoa yatafanana na ulivyo. Kwa hiyo lazima kujifunza. Kujifunza ni sehemu ya maisha ya mtu mwadilifu. Kama ni mwanafunzi, jifunze, soma kwa bidii, usichezee elimu ulionayo. Vijana mpo? Maadili ya kibibilia. Haya yote nilikuwa nazungumzia ni maadili ya kawaida ya kijamii. Tuende kwenye maadili sasa ya kibibilia. Maadili ya kibibilia ni kanuni ya miongozo ya maisha inayotokana na neno la Mungu. Nilisemaje ya kwanza? Ya kwanza nilisemaje? Eti ya kwanza nilisemaje? Misingi na miongozo, sio au na miongozo ya nini? Hiyo ilikuwa ni maadili ya kijamii ambayo inagusa watu wote. Haya ni maisha ya kawaida tunayoyaishi, na ndio maana nilikuwa nazungumza maisha ya kinyumbani hasa yanagusa. Haya ni maisha ya kawaida, na maadili niliyokuwa nazungumzia ni maadili ya kawaida ambayo inamuongoza mwanadamu kitabia, inamwelekeza mwanadamu kutenda yaliyo mema. Ni maisha ya kawaida haya. Sasa tuone kipengele cha Biblia. Hebu angalia maadili ya kibibilia sasa. Maadili ya kibibilia kwa mujibu wa neno la Mungu, majibu ni kanuni ya miongozo ya maisha inayotokana na neno la nani? La Mungu. Unaona hiyo sasa? Tofauti sio tofauti? Unaona tofauti inavyokaa? Hii sasa inakuja maadili ya kibibilia kwa kijana aliyeokoka Mkristo, maadili yake itategemea miongozo ya maisha inayotokana na neno la Mungu na inamwelekeza mwanadamu kuishi maisha matakatifu. Haya ndiyo maadili ya kibibilia, inamuongoza mwanadamu kuishi maisha matakatifu, maisha ya utauwa. Kijana wa Kikristo, kijana wa FPCT lazima awe na maadili ya kibibilia. Tukiachana na yale hatuyaachi, tunayaishi. Sasa unajumlisha maadili uliyo nayo ya kawaida ya kijamii, jumlisha na maadili ya nini? Ya kibibilia, ambaye sasa neno la Mungu inakuongoza uishije. Neno la Mungu inakuongoza uishije. Kule tulikuwa tunazungumzia kutenda mema, kuishi maisha ya haki, heshima, amani, uwajibikaji. Lakini kwa mujibu wa Biblia sasa sisi neno la Mungu inatuongoza sisi kama vijana na inatuelekeza sisi kama vijana kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndiyo Biblia. Kitabu cha Kolosai 1 mpaka 6. Kolosai 1 mpaka 6.
Maji 3:1-6.
Nitasoma Wakolosai 3:1-6.
Ndio.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Simama hapa, rudia tena.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Hapo hapo, mnasikia vijana? Basi mkiwa, semeni wote, basi mkiwa, basi mkiwa mmefanyaje? Nani amefufuliwa na Kristo? Kama umefufuliwa, nyosha mkono juu. Maana yake mtu aliyefufuliwa ni mtu aliyekuwa hai, ni aliye hai. Aliye hai anafufuliwa. Anayefufuliwa alikuwa hai, alikuwa mfu, amekufa. Maadili ya kibibilia inatuleta kwamba wanadamu wote walikufa, lakini baada ya neno la Mungu wanafufuliwa toka mautini kuwa hai pamoja na Kristo. Endelea.
Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Unasikia hiyo? Kama mmefufuliwa, mlikuwa mfu katika maovu, katika dhambi, katika ulimwengu, sasa mmekubali kufufuliwa na Kristo. Kinachohitajika, yatafuteni yaliyo wapi jamani? Yaliyo juu, mahali Kristo. Aha, twende.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Umeelekezwa, ameketi mkono wa na Stefano shemasi wa kanisa, wakati anapigwa mawe, mbingu inaachia, inafunguka, anamwona Yesu ameketi mkono gani? Na anawashuhudia maadui wake, namuona Kristo ameketi mkono wa kiume wa Mungu akilisubiri alipokee. Piga makofi kwa Yesu, mpigia Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu. Kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi yatafuteni yaliyo juu. Aha.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Unasikia hiyo? Hata mawazo yenu yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini, sio yale ambayo unatazama kwenye simu yako. Inatulia, tulia kwanza hapo kae. Na nimesema hata asubuhi, sasa hivi vijana walio wengi wanaangalia simu hii, wanamiliki simu kubwa. Mambo ambayo vijana wanafuatilia ni mambo ya ajabu. Wewe unafuatilia mambo ya ngono, kijana hujaolewa, kijana hujaoa, utabaki salama? Na waulizeni, utabaki salama? Huwezi kubaki salama, maana tayari unajenga hisia kwenye fahamu zako kitu kingine, na haya yatakuongoza kufanya mambo ya dunia hii. Na Biblia inasema maadili ya Kikristo inakupeleka wewe uishi maisha matakatifu. Tulikuwa tumekufa, tulihesabiwa wafu. Sasa Yesu amekuwepo duniani, ametuhubiria habari njema, tumefufuliwa pamoja na yeye. Anatuagiza tutafute yaliyo juu, wala sio yaliyo chini. Lakini nasikitika, vijana wengi tunasema hii, lakini wakiondoka hapa wanadondoka. Leo unasikia ametoroshwa, leo unasikia amefanya hili. Maadili haya. Na mimi nimekuwa nikisema, unaweza kufikiri umewahi, kumbe umewaishwa. Kumbe umefanyaje? Umewaishwa. Unaweza kufikiri umepata maisha, kumbe umepatikana.